Mtazamaji mpendwa, ningependa kuzungumza nawe kuhusu yale mafundisho tumekuwa nayo yanayohusu makosa 104 ya waume na wake ambayo hufanya ndoa nyingi kuvunjika. Nimekwisha kueleza makosa 4 ya mwanamume na leo ningependa nizungumzie juu ya kosa la tatu la mwanamke. Kosa la mwanamke la tatu ni kwamba waume wanakiri ya kwamba kile ambacho hawapendezwi nacho au kile ambacho wake zao wanafanya ambacho hakiwafurahishi ni mume anapouliza mkewe jambo anamjibu kwa ujeuri. Niko na hadithi ambayo ni ya kweli ya kwamba kuna mwanamke mmoja alikuwa akichapwa na mumewe kila wakati. Mama huyu akamwendea mchungaji akamwambia, mchungaji, mume wangu huwa ananichapa kila wakati, je, nifanye nini? Yule mchungaji akaingia kwenye jiko lake la kupikia ama kwenye kitchen, akayachukua maji akaweka kwenye chupa, akampa yule mwanamke akamwambia, mumeo akija akianza kupiga makelele, enda mahali ambapo hakuoni unywe ndawa hii. Alimwambia kwamba ni ndawa, hakumwambia ni maji. Na akamwambia wakati mume wako anaongea ama anapiga makelele, usifungue kinywa chako, maana ukifungua kinywa chako ndawa hii itamwagika na utachapwa. Na akamwambia kwamba lakini akimaliza kupiga makelele kama kawaida yake, meza hiyo ndawa haitakudhuru. Mama alitumia ile chupa moja ikaisha, hakuchapwa. Baadaye akaenda kwa mchungaji tena akamwambia, sijawahi chapwa tangu nipe ile ndawa, lakini imeisha. Mchungaji kamwekea nyingine, akaenda nayo, naye akanywa, hakuchapwa. Nakumbuka ni maji si ndawa, lakini mchungaji anapomwambia anamwambia hii ni ndawa. Alafu mara ya tatu alipoenda mchungaji akamwambia, sikiliza, si kuwa nakuwekea ndawa, yalikuwa ni maji. Nenda nyumbani mwako, weka maji kwenye chupa, mzee wako akipiga kelele kama kawaida, unywe kama ulivyokuwa ukinywa. Aliporudi, kabla ya kutumia ile ndawa, mume wake alipokuja, akaja kawaida yake. Kuna waume wengine akifika nyumbani anaanza tu kukosoa kosoa, mbona umefanya hivi, mbona kuko hivi, mbona mbuzi hawana majani, mbona hivi hivi na hivi, kukosoa kosoa tu. Yule mama akanywa ile ndawa, lakini alijua ni maji si ndawa, akaweka kwenye kinywa chake na akawa amefunika mdomo, hakuruhusu yale maji yamwagike. Ndipo mume akamwambia, unajua wewe, kama utaendelea kuwa una ninyamasia ama hunipigii kelele ama hunijibu jambo kwa ujeuri ninapokuuliza, hakuna wakati nitakupiga tena. Ndio mama akajua, kumbe ndawa ya kuzuia kuchapwa ni kutojibu mume jambo kwa ujeuri. Kutojibu mume jambo kwa ujeuri au kutobishana naye. Nataka nikueleze msikilizaji na mtazamaji wangu ya kwamba njia iliyo salamu ya kujenga nyumba ni mama ajifunze kutojibu mumewe jambo kwa ujeuri. Anapoulizwa jambo asijibu kwa ujeuri. Hebu niangalie neno hapa katika Mathayo. Mathayo ni sura ya 5 na fungu 37. Tumsikie Yesu akisema nini, ama alisema nini, jambo ambalo likizingatiwa na mwanamke litamfanya kujenga nyumba ya amani na furaha. Mathayo ni 5 fungu 37 inasema, bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, siyo siyo, kwa kuwa ya si ndiyo hayo yatoka kwa yule mwovu. Hii ni kusema ya kwamba kama we mama umeulizwa jambo na mumeo, jibu kwa amani wala si kwa ujeuri. Jibu ndiyo. Kama anakuuliza umefanya hivi, sema ndiyo, na kama hukufanya sema la, sikufanya.
Lakini usijibu kwa ujeuri. Mpe heshima ile niliyozungumzia. Jibu kwa amani. Alafu tena katika kitabu cha Yakobo 5, Yakobo ni 5 mstari wa 12, sikia vile mtume Yakobo na yeye anavyosema kuhusiana na jambo hilo. Yakobo ni 5 na mstari ni ule wa 12. Inasemaje? Naomba nisome kwa Biblia ya Kiswahili, nasema: lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chochote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msiye mkaanguka hukumu. Mama, usiyo kaanguka kwenye mikono ya mumeo akuchape. Akikuuliza jambo, kama ni jambo ambalo umefanya sema ndio. Kama hukufanya sema la, sikufanya la. Kusema kwako kuwe ni ndio kwa yaliyo kweli, na kama si kweli sema la. Hivyo tu basi. Lakini katika kitabu cha Mithali, 21 mstari wa 7, Mithali. Sikiliza, kitabu cha Mithali kina maneno mazuri ya kushauri akina baba na akina mama. Mithali ni 21 na mstari ni ule wa 9 na 10. 21 9 10 inasemaje? Inasema, ni afadhali kukaa katika pembe ya ndari kuliko katika nyumba pana pamoja na mwanamke mgomvi. Wanaume wengine, nilimwona mwingine alilazimika kuacha mkewe na akaenda akaleta mke wa pili. Akaacha mke wake wa kwanza akaenda akaleta mke wa pili kwa sababu ya kuwa mkewe ni mgomvi. Mgomvi ni mtu wa namna gani? Ni mtu ambaye anaongea maneno kwa ujeuri, mtu ambaye anajibu maneno kwa ukali. La, ukiulizwa jambo sema ndio au sio. Jambo lingine kabla sijamalizia jambo hili ni ya kwamba Biblia inatushauri kutunza ulimi. Tunza ulimi wako. Tunza ulimi. Sema maneno ambayo unajua ya kwamba hayataleta hatari kwa nyumba, hayataleta vita. Kutotunza ulimi ndiyo kunasababisha nyumba nyingi kuvunjika. Hata serikali kule kutotunza ulimi, awe ni mwanasiasa anasimama jukwani anaongea maneno aidha ya kulaumu serikali, ama ikiwa ni kiongozi wa serikali pengine analaumu kiongozi wa upinzani. Maneno yote yatokayo kwenye vinywa vyetu yanaweza leta amani ama yanaweza leta vita. Kwa hivyo napoongea juu ya mama yeyote anayetaka kujenga nyumba yenye amani na furaha, ajifunze kuongea kwa ukweli, ajifunze kuongea kwa amani, ajifunze kutokuongea kwa ujeuri. Anapoulizwa jambo aseme tu bila ujeuri. Zaburi 34 mstari wa 12 nasema, ni nani mtu yule apendezwaye na uzima, apendaye siku nyingi apate kuona mema? Uzuie ulimi wako na mabaya na midomo yako na kusema ila. Mume wala mke azuie ulimi wake, usinene neno ambalo lingefanya mwenzako kutopata usingizi. Kuna watu wengine wamepatwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya kuzungumziwa vibaya. Swala ambalo ninaongelea hapa ni ya kwamba wewe mama, ukitaka ukae na amani na mumeo, anapokuuliza jambo, jibu kwa heshima, wala usijibu kwa ujeuri. Maana kwa kufanya hivyo utajifatia vita ama utasababisha vita kutokea. Kwa hivyo wanaume wanasema ya kwamba kama kuna mama anataka kufanya mumeo ana furaha, akumbuke ile wiki ya kwanza. Wewe mama unayenitazama na kunisikiliza, ile wiki ya kwanza ulipoolewa na mume wako, alipokuwa anakuuliza jambo, unajibu kwa amani. Nasikia siku hizi wengine wanaitana mbebi, sijui ni mbebe, sijui ni mbebe, mbebi, eh? Jibu kwa maneno matamu, jibu kwa maneno ambayo yatamvutia mumeo, yatavutia mkeo. Zungumza kwa lugha ya amani, zungumza kwa lugha yenye kupendeza, lugha ambayo haitamfanya mwenzako kuudhika kiasi kwamba anaweza leta vita nyumbani. Kwa hivyo niseme hivi, inawezekana pia mwanaume akauliza mkewe jambo. Akimuuliza jambo, mke anaanza kupiga makelele. Ameulizwa tu, je, mbuzi wamepata majani? Watoto wamekula?
Watoto wameoga? Akiuliza hivyo tu mke anaanza kusema, je, kwani umenifanya kuwa mendi? Si ulete mendi hapo wa kushughulikia watoto wako? Eh? Kwani umenifanya Jibu tu kwa uzuri. Kama mbuzi hawana majani, sema nilisindiwa na kazi. Silikuwa nyingi nikakosa nafasi ya kukata majani. Kama watoto hawajaoga kabla ya kwenda kulala, sema nilikuwa na kazi nyingi, silinisindia ama kazi silisindi, nikakosa nafasi ya kuwaosha watoto kabla ya kwenda kulala. Hiyo ni mfano tu nasema. Jibu neno kwa uzuri, kwa njia ambayo itapendeza. Biblia inasema, zuia ulimi wako usinene mabaya, kwa sababu kwa kinywa chako utahukumiwa, kwa kinywa chako utapata haki. Kwa hivyo nataka niachie hapo nikiwasihi wakina mama wote wanaonisikiliza wajue ya kwamba ulimi huo unapojibu mumeo jambo kwa ujeuri, kwa ukali, utafanya akuchape. Ukichapa utakimbia kwenu, ama mpigane, muane. Kuna waume wameua wake zao kwa sababu ya kuzungumziwa vibaya, ama pia kuna wake wameua waume wao. Kwa hivyo jibu jambo kwa amani, kwa uzuri, wala si kwa ujeuri, wala si kwa ukali. Nyumba haiwezi jengwa kwa maneno makali. Maneno matamu yatafanya hata mumeo siri ya moyo akupatie. Sikiliza, hata kama sikuambii uwe kahaba kama yule Delila. Delila kwa ulimi alipembeleza Samson kwa ulimi, akapembeleza mpaka Samson akatoa siri ya moyo wake. Ongea na mumeo kwa maneno matamu yasiyo na ukali wala yasiyo ya ujeuri, na utaona kwamba mumeo atakwambia siri ya moyo wake, na hakuna kitu utakosa kwa mumeo ikiwa utafundisha ulimi wako kuongea kwa amani, kuongea kwa furaha, kwa roho ya upole na moyo wa upendo. Hebu niachie hapo nikitaka kusema ya kwamba basi kesho nitapenda nizungumzie mambo ya nyimbo ambazo zilitungwa na watu miaka ya zamani. Kwa mfano, nataka nieleze kesho historia ya wimbo usemao When the Trumpet of the Lord, wakati tarumbeta ya Bwana itakapopigwa. Tarumbeta ya Bwana itakapopigwa. Ni wimbo ambao mara nyingi watu wanapendelea kuimba wakati wa masisi au wakati wa mbario. Nitapenda nielezee wimbo huo, mwenye kuutunga aliutunga kwa sababu gani. Nitakuja tena nielezee juu ya wimbo ambao watu wengi wanaupenda kuimba, ambao unasema Amazing Grace. Mwenye kutunga wimbo Amazing Grace alitunga kwa kusudi gani? Kwa sababu gani? Ni mambo gani alikuwa nayo? Nitaomba basi kuanzia kesho nifululishe siku mbili kuzungumzia mambo ya nyimbo ambazo naona ya kwamba ni za muhimu, kwa sababu pia neno la Mungu likiwa kwa wingi ndani ya mioyo yetu litaleta amani nyumbani. Asante kwa kunitazama na kunisikiliza. Mungu akubariki na akutendee mema. Na we mama umenitazama na kunisikiliza, Mungu akusaidie utengeneze ulimi wako ili ukufanye kuwa na amani na mumeo na ufanye mumeo akupende zaidi zaidi. Asante.